Mtazamaji, na sasa tunaelekea jijini Dar es Salaam. Saud Abdallah anatujuza kutoka huko.
Asante sana mtangazaji mwenzangu kutoka studio zilizopo Zanzibar. Asalamu alaikum, natumai mzima wa afya kabisa. Tuliokuandalia leo kutoka Dar es Salaam ni pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Iringa IRUWASA inatarajia kutumia jumla shilingi bilioni 200 kutekeleza mradi mkubwa wa maji ambao utawapatia huduma ya maji safi wakazi wa Iringa na pembezoni mwa manispaa hiyo ili kutatua changamoto za upatikanaji wa maji safi yanayojitosheleza kwa wakazi wa maeneo hayo. Taarifa ya mwandishi wetu Alexona kutoka jijini Dodoma inasomwa studio na Amina Juma.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Iringa IRUWASA, Mhandisi David Pallangyo, wakati akieleza utekelezaji wa majukumu ya mamlaka hiyo.
Tuna chanzo kikuu cha uzalishaji maji kwa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni ambao ni mto Ruaha mdogo, tunaita Little Ruaha River, lakini tuna vyanzo vingine vidogo vidogo ambavyo ni pamoja na chemchemi na visima virefu. Uzalishaji maji kutoka kwenye vyanzo hivi unaendelea kukidhi mahitaji ya kila siku ya maji kwa wakazi wa manispaa ya Iringa na baadhi ya maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Iringa ambazo ni maeneo ya pembezoni haya tunaita periurban, ambayo nimesema tumekabidhiwa tuweze kuyahudumia, ambavyo takriban wananchi 200,000 wanakaribia 270,000 tunawahudumia.
Aidha, Mhandisi Pallangyo ameeleza changamoto zinazowakabili ikiwemo uchafuzi wa mazingira katika vyanzo vya maji vinavyotokana na shughuli za kibinadamu na kuchangia kushuka kwa kina cha maji katika mto Ruaha, huku akitoa wito kwa jamii kutunza mazingira.
Changamoto nyingine tulionao kama nilivyozungumza hapo awali, coverage yetu ya mtandao wa maji taka ni ndogo sana, asilimia 6.5, 6.8. Lakini pia tuna changamoto kwenye ulipaji wa bili, na hili tunaendelea kuzitatua kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na kuzungumza na taasisi mbalimbali na wananchi pia katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii. Na tuna changamoto pia ya non-revenue water katika maeneo kama nilivyozungumza ya Kilolo tulivyokabidhiwa miaka miwili iliyopita ilikuwa juu sana, almost asilimia 80.
Katika hatua nyingine, mamlaka hiyo imepanga kujenga mifumo ya mtandao wa maji taka pamoja na kujenga mtambo wa kusafisha maji taka ikiwemo mfumo wa mawasiliano ya miji ya Ilula, Kilolo na Iringa kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.
Na mwenyekiti wa kamisheni ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Abdul Majid Msekela amewataka viongozi wa vyama vya ushirika kuhakikisha wanapitia muundo uliopo ili kuhakikisha ushirika unakuwa zaidi nchini. Taarifa ya Mohamed Sukuzi inasomwa studio.
Msekela ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa wadau wa ushirika nchini, ambapo amesema suala la kufuta wanachama wa vyama vya ushirika sio kazi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC, bali ni kuangalia vyama hivyo vina changamoto gani.
Asilimia 46 ya vyama vya ushirika vimejikita katika mazao kwa upande wa kilimo. Asilimia 12 ni makundi mengine. Kama hawa ndio wawakilishi wa ushirika nchi nzima, ungechukua wafaidika wa ushirika ni zaidi ya milioni 60, almost 61.7 kila Mtanzania. Kwa tuna wajibu kubwa kufanya ushirika uwe mpya.
Awali, mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC Dr. Benson Ndiege amesema lengo la mkutano huo ni wadau wa ushirika kujali maendeleo ya ushirika na kuweka mikakati wa kuimarisha sekta hiyo nchini.
Lakini lengo la mkutano huu ni kuonyesha kwamba tunahitaji ile misingi ya ushirika iweze sasa kuonekana. Kwa hiyo hii inayotoa ni mifano tu, lakini ile misingi ya ushirika iweze kuonekana. Kwa hiyo tunachotegemea kwamba baada ya mkutano huu mapendekezo na mikakati ambayo tutakubaliana itaenda kubadilisha spidi na nia yetu kwenye yale ambayo ni misingi ya ushirika.
Mada mbalimbali zimewasilishwa katika mkutano huo ikiwemo ya uboreshaji wa sera, sheria na usimamizi, kuimarisha uwekezaji wa mali pamoja na kuhakikisha mchakato wa uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ili kuchochea ukuaji wa maendeleo ya ushirika imara Tanzania. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Hayo ni machache kati ya mengi tuliokuandalia leo kutoka Dar es Salaam. Ni kurejeshe studio zilizopo Zanzibar kuendelea na taarifa habari.
Shukran Sauda kwa ufafanuzi wa taarifa hizo kutoka Dar es Salaam. Tupate matangazo mafupi mtazamaji, tukirejea habari kimataifa. Michezo kimataifa na Mohamed Sukuzi.